Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea siku ya jana. Ukiachana na habari ambazo tumeshazizungumzia kuhusiana na msiba wa moja kati ya baba mzazi wa watu ambao wanafanya kazi pale Wasafi, meneja wa Rayvanny na pia vile vile ni muhasibu wa Diamond Platnumz Don Fumbwe, ambao umetokea Muhimbili na mazishi yameshafanyika huko Tanga. Sasa this time around bwana, kuna issue nyingine ambayo imejitokeza. Hii bwana ni kwa upande wa pili sasa. Tunazungumzia moja kati ya watu ambao ni chawa wa Harmonize Konde Boy. Huyu hapa si mwingine bali ni MWIJAKU. Kwa upande wao bwana, wao kidogo walikuwa mambo ni tofauti, hakukuwa na majonzi yoyote, bali kulikuwa kuna furaha, vigeregere na vifijo kutokana na tukio ambalo lilitokea au ilikuwa ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa MWIJAKU, yani ilikuwa ni birthday ya MWIJAKU siku ya jana. So katika suala hilo bwana, ni kwamba mambo yaliyotokea ni mengi. Tunafahamu kwamba MWIJAKU ukiachana kwamba ni chawa na mzungumzaji maarufu huko mitandaoni, lakini pia vile vile bwana MWIJAKU ukiachana na business deals ambazo anafanya kama vile za Wasafi Bet akiwa anashirikiana na Diamond Platnumz, ni kwamba MWIJAKU bwana ni mtangazaji pale Clouds. Kwa hiyo bwana MWIJAKU ana ushirikiano wa hali ya juu kati yake yeye na watu wa Clouds Media Group, kwa sababu ni timu ambayo anafanya nayo kazi pale Clouds katika kipindi cha Leo Tena mapema kabisa asubuhi, nadhani kila siku kinaruka siku za wiki, kipindi hicho kinaruka pale Clouds FM. So kwa upande wa MWIJAKU ni kwamba alifanyiwa surprise na wafanyakazi wenzie wakina Mina Ali, wakina na wafanyakazi wengine wengi wakina Shafii Dauda na wengine wengi, ni kwamba walimfanyia surprise MWIJAKU siku ya jana, na pia vile vile hata Harmonize Konde Boy na yeye pia kuna jambo amelifanya kuadhimisha au kusherehekea pamoja na MWIJAKU, kwa sababu Harmonize anafahamu mchango wa MWIJAKU kwake katika karia yake ya muziki, lakini pia vile vile watu wengi sana walidhania kwamba wawili hawa bwana mambo hayatakuwa mazuri kama ilivyokuwa hapo awali tokea MWIJAKU bwana ajihusishe na kufanya biashara au ajihusishe katika biashara ya Diamond Platnumz ya Wasafi Bet. Ni kwamba watu wengi sana walidhania kwamba MWIJAKU atasaliti chama cha Konde Gang jumla, atakwenda moja kwa moja upande wa pili, yani atakuwa ni moja kati ya chawa wa Diamond Platnumz, lakini MWIJAKU bwana amedhihirisha ile loyalty aliyokuwa nayo kwa Harmonize, na Harmonize bado anamchukulia MWIJAKU kama brother yake, kama mtu wake wa karibu kama ilivyokuwa hapo awali, japokuwa sasa hivi amekuwa ni balozi wa Wasafi Bet, kampuni ya Diamond Platnumz. So Harmonize naye pia kuna jambo amefanya, lakini pia vile vile sana sana matukio ambayo yameonekana zaidi ni swala zima la Clouds kumfanyia surprise MWIJAKU. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimetake over huko mitandaoni, vimetrend sana. Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana mitandaoni bwana ni issue nzima ya MWIJAKU kufanyiwa surprise birthday na wafanyakazi wenzie wa pale Clouds Media Group, Clouds FM. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Hebu sikiliza hapa kitu ambacho kimetokea, and then tuangalie Harmonize amefanya nini, maoni ya watu yakoje na vitu vingine kibao ambavyo vimetokea katika birthday ya MWIJAKU.
Na Boss Mchakali Kibwa Ikeli wamevunja shughuli zao wamekuja kusherehekea na mimi hapa Lamada. Haijawahi kutokea toka tumeyapata uhuru, kampuni kuondoka kuja hapa.
Naam, so hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa kwa upande wa MWIJAKU baada ya kufanyiwa surprise na wafanyakazi wenzie wa pale Clouds Media Group siku ya jana. Lakini pia vile vile moja kati ya watu ambao wamejitokeza ni pamoja na Shafii Dauda, moja kati ya wana sport maarufu pale Clouds, na yeye pia alikuwepo. Na yeye mwenyewe bwana MWIJAKU ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akaandika pale CMG, yani Clouds Media Group for Life, happy birthday kwangu DC kama DC. Kashare picha nyingi sana akiwa na wafanyakazi wenzie, video pia vile vile ameposti picha akiwa yuko na wakina Damu Mchomvu, bila kumsahau Feti na wengine kibao, ambapo akaandika pale caption kwamba birthday boy 2022 tuko live kwenye amplifier ya Clouds FM, naambie unanisikiliza kutoka wapi? Birthday boy nipo hapa, ameandika hivyo MWIJAKU. Lakini pia vile vile tumeangalia caption nyingine ambayo pia ameandika ni kwamba thank you CMG family, happy birthday to me. Hizo ni caption za MWIJAKU. Lakini pia vile vile bwana, ukiachana na hizo za MWIJAKU, HARMONIZE Konde Boy naye pia alimposti MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa ameandika kwamba more life bro, alafu akamtag pale MWIJAKU. So hiyo ni posti ya HARMONIZE, amemposti MWIJAKU na kumtakia maisha marefu siku ya kuzaliwa, siku ya tarehe ya kuzaliwa kwake. So ni kwamba hizo posti zimesambaa huko mitandaoni, ambapo watu wamekuja kuweka comment na maoni, na lakini kitu ambacho watu wamekinotice ni kwamba hakuna kilichobadilika. Hakuna kilichobadilika pale katika mahusiano ya HARMONIZE na MWIJAKU, hakuna kilichobadilika, bado kila kitu kiko pale pale. Bwana, kila kitu kiko pale pale, yani kati ya MWIJAKU na HARMONIZE mambo yako pale pale, bado wako karibu. Lakini kitu ambacho watu wamezungumza ni kwamba wamesema kwamba mbona HARMONIZE hajamposti MWIJAKU katika page yake kama kawaida, amemweka tu Insta story ambayo inakaa masaa 24 ndani inatoka. Kuna mtu hapa amekuja, huyu hapa anaitwa 104_DJ amesema bwana, kiukweli huyu ni chawa, atabaki tu kupostiwa hapo hapo Insta story. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa DJ Johnson amesema kwamba bwana, sasa hivi mwamba katemwa, hata kwenye listening party hakuwepo, nasikia hata kadi ya mwaliko hakupewa. So hapo hapo Hamo anajikaza tu kupoteza maboya, lakini MWIJAKU hayupo tena kule. Mambo hayo. Inasemekana hivyo kwamba hata siku ya listening party ambayo siku hiyo alisema MWIJAKU kwamba yeye ndiye atahosti, yani ndo atakuwa hosti wa ile party, lakini haikuwa hivyo, na si hata pale katika ukumbi pale Palm Village MWIJAKU hakuwepo. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, lakini all in all, ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.